Baada ya Mama Kian kuposti kuhusiana na wale washikaji wanaitwa wakurungwa kibongobongo, wale washikaji ambao wanabeba jeneza huku wanacheza kwa madoido mengi sana kipindi cha kuzika, na ni washikaji ambao wanapatikana Ghana. Na mara baada ya Mama Kian, namzungumzia Amina mke halali wa AliKiba, kuweza kuposti vile pale, watu walihisi kwamba huenda ameazika mahusiano yake au ameizika ndoa yake na AliKiba. Na hii ni mara baada ya jana huko Instagram kuwa Kiba Day ametrend sana na issue yake na Diva na mitikasi mingine mingine ambayo ilikuwa ikiendelea kwenye maisha yake. Lakini AliKiba mwenyewe alikuja kuweka hashtag ambayo ilizua gumzo pia kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kumuita Diva the Boss, Kigagula ana force ku trend, hata mimi nina ushahidi ame expire. So AliKiba alifanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baadaye pia watu kuamini kwamba huenda ndoa ya AliKiba imeingia doa kubwa sana mara baada ya mke wake kuweza kupost kuhusiana na wale wakulungu. Lakini sasa hivi kinacho trend ni AliKiba na mke wake pia, na inakumbuka kwamba leo ni siku muhimu sana ya kuzaliwa kwa mke wa AliKiba, na ametumia ukurasa wake wa Instagram AliKiba kuweza kumuish mke wake, mbali na kuwa kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu yeye na ndoa yake na mahusiano yake pia na Amina. So inaonekana kile ambacho kinaendelea hakijateteresha kwa namna yoyote ile ndoa ya AliKiba, na hii inakuja mara baada ya yeye kupost picha akiwa na mke wake na kumuwish birthday. Hii imetafsiriwa washikaji hawa hapa bado wako pamoja na huenda pia maisha yao yanaendelea kama kawaida. Sisi kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakipiga kelele nyingi tofauti tofauti kuashiria kwamba huenda AliKiba na mke wake wameachana, lakini AliKiba alipost picha ya mke wake akiwa amembusu na kuisindikiza na caption, "Happy birthday to you Mama Kian, wife wa dunia." Hiyo ilikuwa ni caption ya AliKiba na post ya mke wake akimuish birthday. Walikuwa pamoja kwenye picha hiyo hapo. Maoni yako ni nini kwenye hili? Bado AliKiba anaendelea kutuaminisha kwamba Diva hana nafasi yoyote ya kumchafua au kuchafua jina lake, na yeye ameendelea kwenda sawa na kasi ya Bongo Flava inavyotaka. Maoni yako ni nini? Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Hii ni On Trending.